Hi guys, how are you doing? Prepare with me as I go for my Sunday off. So I'm putting water to this hair so that haitashikana, isikue itchy. Okay. Yeah, so nikitengeneza hivi itakuwa easy. Hey, there is something I've done a mistake. I have put the pins that I wanted to use. I have put them in the washing, the cloth. I've put it in the washing machine. So yeah, and I'm supposed to be ready by 9. I'm supposed to be ready. Now it is almost 9. So I will not take my breakfast. I will just dress up and put my laundry outside, because when I wake up, I started doing some dust, brooming the house, because my employee is not around. So I'm from the bathroom. I've taken my shower and let me bring my products. I apply my face, then we continue. So guys, I've picked my products and I will start by applying the serum. The serum, though yangu imeisha, but siwezi kosa, kuna yenye nilikuwa nimebuy, so no wahala. Okay. And then I'm gonna apply Vaseline, the normal Vaseline. So I don't think if I will take my breakfast, because they might come and say, oh, we have to go. So I don't think if I'm gonna take my... And then I'm going to add the sunscreen. This is a carrot sunscreen. I have mixed it with a Vaseline aside. Okay. Yeah. Yes, because jua ni kali. And then for my body, I'm going to apply the lotion, Vaseline. My laundry is done. Thank you, God. So my laundry is done. So this is on Sunday, and I think I'm going to upload like one video, the yesterday video of the package. Yeah, okay, so let me apply my feet. We are trying to avoid YouTube restrictions. So yeah.
Applying the body oil. So guys, I have finished applying. And then let me apply for my hair now. Okay, let me apply for my hair. No wala hii towel inanisumbua haki na vile masaa imeenda. So my hair, I'm going to put this, it is a leave-in milk or leave-in conditioner, okay, for my hair. At least juu haijakauka, nitaweka hiyo maji. Vile nimeweka hiyo maji isi smell vibaya, kitu kama hiyo, alafu isikae kama yenye imetoka kwa nisikae kama mwenye nimetoka ma. Sijui kama mnanielewa. Then juu nilikuwa nimeweka two lines hapa, I have to put mafuta kidogo. I have to put a little bit of oil. Naona huku Gulf hata kama umewekwa zero grazing, try to be Umesikia mlango? Yeah, so my hair is done. So let me dress up. Let me show. So guys, this is my dressing code for today. I'm going to put this jeans and this white top. Yeah, it's very simple. So let me dress up, then you see the outcome. So I'm gonna wear my bra. Yes. Guys, nilifanya makosa nikamwagilia maji hii nywele kabla nivae. But no wahala. Everything must be done. So tumemaliza na t-shirt.
Ni kuvaa longi. Yeah, guys, na kuna joto. This is why I have applied the sunscreen because huko nje kuna jua sana. So, yep. Na nilikuwa nataka kuweka ka headband. I don't know how it will be. Nyinyi watu wenye huwa mnavaa ma headband, mniambie huwa mnavaa aje headbands. So I want to put this aka pink headband. Guys, mniambie tu huwa mnavaa aje hizi vitu. Huwa ninaona watu mnavaa mnatokea smart. But when I try, nashindwa. So guys, I think itakuwa hivyo. Juu mimi hairband ishainishinda kuvaa, sijawahi vaa. Na si ati sina. I have them. I have them a lot. So nitaiacha ikae hivyo. Let me bring, hebu ni contact hawa and then ni bring my earrings, then tuone what next. Let me contact them. So guys, watu inafaa niende nao ndio wananiambia wanajipanga tuende. So mimi nishamaliza na nataka kwenda kuleta my jewelries nivae. And before nilete my jewelries, let me go and put the laundry outside because sitaki kuiacha. Okay, my people, so let's go. I thought I was late, well, but hawajamaliza. So nataka kuweka manguo hapa.
Nishangae, huwa naweka manguo, nafua manguo once in a week. Nilikuwa nakimbizana na muda. Hey, I am on time. Hey, hey. I'm a timekeeper. Ndio hizi nini zenye nilikuwa nawaambia. Hizi pin. Sijui kama zimejikunja kunja. Na leo nimefua tu kwa sababu manguo zangu mimi huosha on Monday. Yes, I usually wash them on Monday. So no wahala. Nilikuwa nimeweka hizo pini hapa. Hapa hakuna. Kitambo wamalize, sijui hata nipike chai, but nikipika chai sitakohoa. Ama nipike kachai kadogo. But atawasili kama siyuko, ndio maana nimeosha hizi manguo kwa sababu zake zinazooshwa kesho. Yeah, so this is it. And I'm planning ku make tea, but hiyo chai wacha nitengeneze tu kadogo nikunywe. Siwezi jiumiza njaa, siwezi jiumiza njaa. Sawa watu wangu, siwezi jiumiza na nini na njaa. Acha nitengeneze hapa. So najua mimi napendanga mtu akikuja zote I'm using juu iko faster. Hii jug heater. Nataka kutengeneza tu kadogo. And I know nikifika huko nitakunywa. So milk powder naanzanga kumix hivi kidogo tu maji kidogo. Nescafe. Nescafe tu kadogo. American coffee. Hii ndio huwa nakunywa huku juu majani. The next thing naweka milk powder. Ambapo kalikuwa kamebaki kadogo kenye nilikuwa nimepanga for today, nitaweka tu yote. Nitakuja kuijaza nikirudi. And then mimi hii ni coffee mate mimi hujinunulia. Like guys, ukiwa huku Gulf Hii ni chai ingine strong mwecheche. So kitambo waitane, I think nitakuwa nimekunywa chai yangu. So maji ishakuwa ishachemka, I switch off so that nisikuja nikaambiwa, "Oh, uliacha." So I'm mixing the milk na hii maji baridi, ndio itakuwa easy nikimix na hii maji moto. Guys, hii nywele kitu yenye nilifurahia, you can put any style you want and I'm so so happy, lakini joto inataka kunimaliza. Hey, guys, kuna wale wenye watauliza, "Oh, mbona hupaki makeup?" Me, I don't do makeup na sijawahi jaribu. Guys, nimeweka chai yangu mwadhani. Mi sijawahi jaribu makeup, sijawahi, I've never tried makeup. So guys, kama chai yangu bado inapoa, wacha niende nikatandike kitanda. Come with me. So kila mahali I have to broom here. So choo yangu nishapanga everything, kila kitu hivyo ndio choo yangu inakaanga, msijali nayo huku huku, hata ujaribu kupanga kitu, so msijali nayo. So wacha tutandike kitanda, ndio nikitoka natoka nikijua everything is sorted. So haka ndio kabed kangu penye huwa nalala, I mean. So na hii ndio laptop yangu yenye huwa na watch nayo wakati wenye nimeboeka na wekesha. So guys, let us do this. Hii room yangu haina wardrobes. Hii bedsheet sipendangi kuiweka juu mafuta ilimwagikia, but siwezi acha kitanda yangu hivyo ikiwa hivyo hivyo. Mafuta ilimwagikia and naona mtu anaweza dhani ilisusulia na ni mafuta ilimwagikia. Na si ati ni mafuta hii ya kujipaka, hapana, ni mafuta ya kupika. Kuna siku nilipewa food nikakuja nikakaa nayo huku ndani, usingizi ikanibeba. Guys, hizi ndio viatu nilikuwa nataka kuvaa, but sipendi kuvaa hizi viatu na jeans. I don't know why. So nili change my mind, nikaamua kuvaa hizi. Na mimi sipendi kushinda nimeoshaosha viatu zangu. Acha hizo zikae hapo. Sipendi kuzioshaosha juu I don't go out most of the times. So hii towel naekanga hapa kwa kichwa.
And then kuna ka pillowcase hapa. Hii pillowcase iko open both sides. Guys, nawaambia jua inawaka. Jua inawaka. Saa hii ndio ningekuwa na plan kuamka, imagine. Kama singekuwa naenda huko. But kuna vitu zenye napeleka ndio sitaki kunini. Ndio itabidi tu niende na hao, but kama singekuwa na vitu zenye napeleka huko singeenda. So guys, niliwapatia feedback when niliwaambia naongea na hao wa kunichukua. Sikuwapatia feedback. Walisema wanajitayarisha tuende. Na vile walikuwa wananiambia by saa 3 tutakuwa tunatoka. Mimi nikajiambia hebu nivae vae haraka, niamke mapema. Juu niliamka kitu 7:30. Hii itakaa hapa hivi. Juu sipendi mtu kuchokora chokora vitu zangu. And then juu usiku napenda kuwatch, hizi zinakaanga hapa. Here. Okay. So bed iko sorted. Na mimi mwenyewe kisha nivae viatu. Nikishavaa viatu hivyo, hizi zinabaki hapa. Alafu towel tunaiweka huku kwa washroom. So hivyo ndio kuko. So hii ni nguo ya kulala. Hata mtu anaweza dhani nilisusu kwa hiyo bed. So twendeni kwa jikoni tukakunywa chai sasa. Tukakunywa chai sasa. Ingawa shetani atanitesa. Guys, kachai kangu kamoto jo. So wacheni kunywa chai alafu tuende. Si ati tuende, sijavaa my jewelries. So I have to wear them. Then I show you my final look. Are you ready? Are you ready guys? Nakwambia kama ulipata mahali penye unapewa off ya kwenda Sunday, shukuru Mungu. Ni venye tu huko nje siwezi shoot. Siwezi shoot, huwa nahofia wakinibeba kwa gari. Siwezi shoot, unaona? But ningekuwa nawapatia vlogs venye naendanga out nje, tukienda kwa mall, tukienda super, Unaona? Like mimi niko so easier kupata ile kitu yenye na admire kukula, kwa sababu nikishalipa kwa mshahara kangu nabakisha like $5. Hiyo $5 inaniserve for the whole month because naendanga nje mara mbili kwa mwezi au mara moja kwa mwezi. So you see, nikienda nje mara moja nafanya hiyo $5 inanifanyia shopping yangu ya mwezi mzima. So sinanga ati kusema ati nita admire. Kuna vitu though kidogo kidogo zenye sipatangi, but most of the things zenye napata ni za huku, but za Kenya ni moja moja, okay? So guys, nimeona kabla waniite nichukue ka biscuit kangu. This is the biscuit nilibuyngi 120. Hii biscuit 120 huku.
Hiyo ni around 1 point something dollars. Yeah, nimecalculate tu rough. Usinikujie inbox ni na ni vanilla flavor. So but iko too sugary. Na sipendi hizi vitu za sukari mimi. So guys, nimemaliza kunywa chai na nioshe kikombe changu, alafu nini je, nivae earrings, nivae my wristwatch, my necklace, then I'm ready to go. So guys, wacha niweke my earrings. Sikia watu wanasneeze huko kama makuku. Zuri wanasneeze kama nimemaliza. Bas, that is it. And then tunavaa necklace. That is it. Yes, I'm done with that. Then I put my watch. And tell me what a coincidence. Kumbe tu nguo ndio sina ya pink. My watch is pink. Guys, nimewasikia. So let me bring my perfume. So this is my perfume. Learn to smell good. Okay, so
So guys, hapo nilienda nikapanda kwa gari, nilipata wameningoja, nikapanda kwa gari, so mimi ndio huyo and sikuwa able kushoot vile nilifika kwa sababu tulikuwa tumebebana vitu mingi sana, but tulifika, nikaenda nikashuka huyo dem. Thank you.